Tosha, tosha, tosha jamani, kwa sababu ya wakati.
Tia kwa nini? Mimi ni mwana wa Bushira, sio Kaisi ni nyanyi. Sharifu Bwamayadi siyukue sanyi. Sharifu enda ubungeni hositari ufucheni. Hii mahali ni ufuate muito tusikize wajibu. Tu hatuboni udhito wanenalo tutajibu. Tuiye kwako Sharifu kula tende na dhahabu na dhabibu. Nami nataka kunena maashiki sikizani, mupate munisikie mitaa kwa majirani. Siku ya kite ni leo, untie sifa kwa ndani.
Haya, asante. Endelea mama, umalize.
Halo, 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 asalamu alaikum.
Hapo hapo mama, endelea, tuendelea, hatuna time.
Asalamu alaikum. Mimi na shairi moja, niko na mengi lakini moja tu.
Haya,
Nasema leo tuko Mzingani, nyuki uko Mzingani, muiye kututotora. Eh? Nyuki uko Mzingani, muiye kututotora. Eh? Kututolea ridadi kwa kuwa hili ni bora. Sharifu na Ali wetu hatuwezi kumuona. Uko Mzingani, muiye kututotora. Eh? Kututolea zizazi kwa kuwa hili ni bora. Sharifu na Ali wetu hatuwezi kumuona.
haya, asante, asante.
Haya, haya, haya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kabla sijaanza kuzungumza lolote, nataka nichukue nusu dakika. Sheikh Totoi, nani? Nataka tutie dua kumwombea mzee Sheikh Ahmed Msallam ambaye ndiye mzee wangu aliyenifundisha yote hapa, aliyenifundisha dunia na akhera, na aliyenifundisha siasa. Na yote nitakayozungumza nitayazungumza kutokana na ilmu kubwa sana la kisiasa. Tafadhali dakika moja ama nusu dakika.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi, wa in kana musian fatajawaz an sayyiatihi, wa naqqihi min al-khataya wad-dhunub kama yunqqu ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma baddil daran khayran min darihi, wa jiranan khayran min jiranihi, wa ahlan khayran min ahlihi, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Allahumma iftah abwab as-samai li ruhihi waj'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ati kitabahu bil yamin. Allahumma ati kitabahu bil yamin. Allahumma ahshurhu ma'an nabiyyin was-siddiqin was-salihin ya rabbal alamin. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma ighfir liwalidina wa mashayikhina wa muallimina wa ikhwanina wa akhwatina wa akhwalina wa khalatina wa a'mamina wa ammatina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, shukran. Ndugu zangu watu wa Lamu Mashariki na wa Kizingitini, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nataka niwe mfupi sana wa mazungumzo leo kwa sababu ya furaha kubwa nilionayo kuona kwamba mumejitokeza kwa wingi kutoka mtokapo kwa sababu ya mkutano huu.
Kule kwamba twajua kwamba huu ni mkutano wetu wa mwisho tukiwa hai na uzima. Ijumaa 4 tarehe 9 watu wanaamka asubuhi Kenya nzima kufanya maamuzi ya viongozi wao, na sisi nafikiri tumekubaliana kiongozi wetu ni nani? Rais wetu ni nani? Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa. Sitaki nisimame hapa leo kuzungumza lolote ambalo si katika hadhi yangu ama sikufundishwa nayo hayo, kwa sababu nimekuwa kiongozi kwa miaka 10, lakini kwa wale wote ambao ndugu zangu nimekuwa nikishindana nao, linalonisikitisha ni moja peke yake. Nimepiga makelele kuwaita ndugu zangu hawa miaka 10 waje wasaidiane na mimi kwa uongozi, lakini sikumuona hata mmoja aliyefanya hivyo, hata mmoja aliyefanya hivyo. Ikifika wakati wa siasa, lao kubwa kuja kwenu ni kuja kuwaletea urongo na udanganyifu, ndugu zangu, hakuna ingine zaidi hapo. Lakini hutonipata mimi hata siku moja kusimama mbele yenu kuzungumza lolote la urongo la udanganyifu, ndugu zangu. Ndugu zangu, hawa ambao ni wapinzani wangu, nataka munipe nafasi niwanyoroshe. Naomba tu muniachie Jumanne niwanyoroshe tafadhalini. Ndugu zangu, nikisema ni waongo kwa sababu natarajia waje kwenu na sera, lakini sio waje kwenu kuambia maneno ambayo hakuna. Ndugu zangu, watu wa Kizingitini, mtu anapokuja kwenu kuambiwa 2016 mimi nilitia saini majua yafungwe, nataka kuwauliza, ikiwa wao walikuwa walijua hilo 2016 mimi nilitia saini, mbona walizungumza leo baada ya miaka 5? Si tulikuwa katika viwanja hivi hivi 2017 nikipingana na wao? Ikiwa kweli wao wapenda nyinyi na wajua kwamba mimi sikuwasaidia 2016, je, 2017 tulipokuwa twashindana, kwa nini hakuna aliyelizungumza hili? Ni yale alozungumza Boto. Hii ni sheria ya international law ilipitishwa juu kwa juu na serikali. Isitoshe ndugu zangu, ikiwa ni kweli wao wana uchungu na nyinyi, jambo ikiwa serikali wamefanya, mimi sikuwasaidia, nafikiri mnajua vizuri kuna mahakama kotini ama hakuna mahakama? Kwa nini kesi zao za kwenda kudai pesa waweza kwenda makotini, zenu kuwasaidia hawawezi kwenda makotini? Ikiwa la bunge hawako bungeni, lakini kuna njia mubadala ya kuwatetea nyinyi na njia nyingine ni kwenda kotini. Kwa nini yao ya kibinafsi wameenda nao makotini? Kwa sababu ni yao, na hili hawakwenda nalo kotini. Ndio maana nikasema ndugu zangu, sitaki nisimame hapa nieleze sera zangu na sifa zangu na maendeleo yangu, kwa sababu nimewachallenge wote wasimame mbele yenu wakiwaelezea ni kipi walichokifanya. Lakini kwa sababu ni masala ya siasa hivi sasa, na naamini pakubwa hakuna mahali wameweza kuniweza katika maendeleo. Ndugu zangu, yule aliyeona ameona, ambaye hakuona shauri zake, Mwenyezi Mungu amjalie awe na macho mazuri, na ikizidi tukianza mwaka huu baada ya tarehe 9 tutaleta medical camp ya macho, tuanze kupeana watu miwani za macho. Hakuna siku ndugu yangu wewe ambaye uliyechukua maamuzi kunipinga mimi, nitakuja kukudhulumu kwa lako ama kwa chako. Nikiingia kwenye uongozi, na nafikiri nyote mwajua, nilipokuwa kwenye uongozi sikuchagua wewe ni nani wala ni nani. Nikileta maendeleo kila mmoja akiyafaidi nayo. Sikuenda mashule ndugu zangu nikasema huyu ni mpinzani wangu mkubwa, babake au mamake, usimpe basari. Nikimwambia mwalimu kuanzia form 1 hadi form 4 kila mmoja apate sawa sawa. Ikiwa haya hatuyaoni ndugu zangu, sijui ni yapi mengine tutakayoyaona. Miongoni mwa mambo ambayo mmekuja kuelezewa na ndugu yangu Abubakar, ndugu yangu, nilisimama nikasema Ikiwa mimi nitalazimika kushindana na dadangu huyu katika masala haya, basi mimi nitakaa Mombasa, sitokuja kufanya siasa. Nilikuwa na maana yangu katika haya, kwa sababu huwezi kupewa majukumu uliopewa na watu wako ukashindwa, kisha ukadai kwamba wewe kilichokusababisha kusimama ubunge ni kwamba Sharifu ana kiburi, Sharifu ana majivuno. Sasa wewe dadangu wa kike, ya wapi na wapi haya majivuno yangu na kiburi changu kwako wewe? Ya wapi majivuno haya na kiburi hichi kwako wewe dadangu? Ikiwa wewe ni kiongozi, fanya yako ambao umepewa wajibu wako kuyafanya. Lakini nasema nimemsamehe kwa sababu heshima yangu ya madada zangu na mazangu. Changu tu nataka kumuonyesha kwamba hii si ngoma yako, katafute ngoma yako. Waulize wenzako, waulize wenzako, ndiyo na wewe uingie katika ngoma hii. Lakini madamu umeingia, tutakuheshimu kwa sababu ni demokrasia. Tutakuja kukwambia baada ya kukunyorosha hata wewe twende tarehe 9 mwezi wa 8. Ndio ujue kwamba ilikuwa ni ndoto ukiota ama ilikuwa umezidiwa na mambo fulani. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, madada zangu, leo mtu asimame mbele hadhara wakati inajulikana wazi ya kwamba namna tumetembea na kusaidia vijana mashule, leo aseme basari zatolewa lodging. Ndugu zangu, madada zangu, kwa heshima kubwa, wale Waswahili walisema kilichoko rohoni, kilichoko rohoni, sijui alikumbuka lodging gani mpaka akazungumza hayo. Ndugu zangu, ndugu zangu, dada yetu huyu amezunguka Lamu East nzima akijigamba kwamba yeye ni mtetezi wa madrugs. Lakini nataka kumwambia dadangu, samahani, ni baranganya na ni baranganya na ni baranganya. Kwa sababu ya kupenda pesa kwako, si kwa sababu ya kwamba wewe watetea madrugs. Na si ajabu ni kwamba wewe wajifanya kwamba watetea madrugs huku kwengine una biashara zako nyingine unazozifanya, lakini tutakujua mahali ulipo. Na Mwenyezi Mungu hashuki, Mwenyezi Mungu hashuki. Fedheha ambayo imempata ni kule kwamba imedhihirika kwamba wale ambao wenye sera za madrugs, wale ambao wataka kusimama kuleta madrugs Kenya hii, ameenda ofisini kwake na wamepangana na yeye na hatujui alichokwenda amekuja kufanya nini. Sasa ikiwa wewe wapigana drugs, huwaje wewe ukaenda kwa mtu kaka na yeye ukapangana na yeye ambaye azma yake ni kuleta madrugs? Zote hizi ni kuonyesha ni fedheha kwa sauni nayo kwamba ni ya ubaranganya, si ya ukweli kwa watu. Kwa hivyo mimi nataka kuheshimu demokrasia ya Kenya, ya kwamba kila baada ya miaka 5 watu wapiga kura, na wale ambao wana maamuzi kinyume yangu mimi nataka niwaheshimu na maamuzi yao kama ninavyofanya siku zote. Na tukimaliza kura vile vile, ninapoapishwa siapishwi kwamba wewe ni kiongozi wa watu waliopigia kura, ni kiongozi wa watu wa Lamu Mashariki, aliyenipigia kura na ambaye hakunipigia kura. Kwa hivyo wale ambao hawatonipigia kura wasihofu hilo, kwa sababu si tabia yangu ya kuwatenga wale ambao hawanipi kura. Lakini ndugu zangu, mtanishuhudia kwamba hawa ndugu zangu ninaoshindana nao mara kwa mara wamekuwa wakionyesha dhahiri shahiri kabla hawajaingia uongozi, wakiwatenga wale ambao si watu wao katika mirengo ya kisiasa. Na haya tumekuwa tukiyaona. Wewe hujapata uongozi, lakini umekuwa na tabia ya kutenga wale ambao si watu wao, na ukijifanya kwamba wewe watu wako ni hawa na hawa si wako. Na hizo sio sifa za kiongozi, ndugu zangu. Ndugu zangu, nataka kurudia tena, nikianza kuzungumza maneno ya hawa watu nitazungumza mpaka anaona adhuhuri tayari, lakini tu nataka kuwatahadharisha na kuambia mimi nilisimama kwa sababu yenu nyinyi, na hakuna wakati nitakubali yeyote katika hawa Mwenye fikra finyo, fikra ya uadui na nyinyi, kumruhusu kuwa katika uongozi. Ikiwa kuna wale wanaoliona hili, ahlan wa sahlan, nawapongeza. Lakini kama wale ambao hawaoni hili, basi mimi nitasimama kuwasaidia wao, ili kesho sitaki wajilaumu kwa yale ambayo yatakuwa, kwa sababu mimi nawaambia tena, mimi nimeyaona kwa mandugu zetu hawa hawana nia njema na nyinyi hata kidogo. Hawana nia njema, kwa sababu kama wangekuwa na nia njema wangekuja kuwapatia sera zao na maono yao. Na hakuna muda kwamba wewe tutakaa tuanze kuambizana, kwa sababu maneno yako wazi. Yule akimaliza uchaguzi yuenda baada ya miaka 5 yarudi. Ndugu zetu hao wengine wamekuwa katika uongozi wa hapa na pale, tumeona vile yalivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, nyinyi ndio muna maamuzi ya kuangalia haya yakoje na viongozi hawa wako namna gani. Ndugu zangu, si wakati ya kuambizana maneno mingi, kwa sababu wote wanaosimama ni watu munaowajua, na nyinyi mumepewa fursa hiyo ya kuangalia ni nani atakaye bora kuwa bora kwenu nyinyi kwa miaka 5 mingine ijayo. Ndugu zangu, nafikiri ndugu zangu watu wa Kizingitini, si wakati wa kulumbana huu. Mimi nataka niwapongeze ndugu zangu wote wa Lamu Mashariki, kwa sababu sisi kama jamii tuko na matatizo na tunahitaji kusuluhisha. Matatizo yetu hayasuluhishi kwa kujigawanya, yatasuluhishika kwa kuwa kitu kimoja na kuwa katika njia moja. Yale ambayo tumeyafanya, kuna mengi ambayo tunahitaji kuyafanya tena, lakini tukianza kuonyeshana uadui, tukianza kuonyeshana chuki, nafikiri hilo halitowasaidia. Sisi kama wanasiasa tuna mbinu zetu za kisiasa, tunajua tutapanga vipi, na ndiposa nikamwambia niacheni hawa mimi niwanyoroshe tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa hivyo ninachowaomba ndugu zangu pakubwa, tukiwa hai na uzima, siku ya Ijumaa 4 asubuhi mapema tujitokezeni, tukapigeni kura. Ikifika jioni turudi tena hapa tutezeni ngoma ya ushindi. Tumekubaliana ndugu zangu? Kwa hivyo mimi sitokuwa na muda wa kuambizana lolote na ndugu zangu hawa. Mimi najua tu ikiwa walikuwa na mahesabu yao, ahlan wa sahlan, na mimi niko na mahesabu yao, lakini nasimama kwenye misimamo yangu. Sijawaona ndugu zangu hawa ninaoshindana mimi kwamba ni watu wako na nia njema na nyinyi, na ndipo nasema na nitasema tena, nilikuwa na nia ya kustaafu, lakini ikiwa ni hawa hawa watakuwa 2027 nitarudi tena hapa hapa. Iwapo ni hawa hawa watakuwako, ndugu zangu, tukeni maneno, tukiwa hai na uzima nitarudi tena hapa hapa. Lakini ikiwa tutapata mwingine atakayekuwa na tutamuona kwamba ako sawa kinyume na hawa, basi mimi nitakuwa tayari kumpisha niangalie biashara nyingine. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hivyo nataka nikomee hapa. Mimi nafikiri nyote mnajua, tukiwa hai na uzima, rais wangu ambaye ndiye rais mtarajiwa tarehe 9 mwezi wa 8 si mwingine ni nani? Ni nani? Tutakapomchagua Mheshimiwa Ruto tutazidi kupata maendeleo zaidi. Haya yote ambayo mnaona mimi nifanya ni kwa sababu ya urafiki wangu na ukaribu wangu wa Mheshimiwa Ruto. Ndugu zangu, na wale wote wanaoshindana na Mheshimiwa Ruto, nafikiri hakuna hata kimoja ambacho tunachokiona hapa kwetu kwamba amekifanya. Lakini Mheshimiwa Ruto tumekuwa naye mara kadhaa kwa masala ya maendeleo ya eneo bunge ya Lamu Mashariki. Ndugu zangu, kwa haya machache nataka niseme ya kwamba tuko imara na tuko ngangari. Inshallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutarudi tena hapa tusherehekee. Wale ambao wamepiga hesabu zao vibaya warudi wapige tena vizuri. Na la mwisho nasema ndugu zangu, msiwe hofu na hizi pete zangu. Hizi ni pete, ni suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Lakini mimi nina ushahidi, wale wanaosema kwamba hizi pete za uchawi, nina ushahidi kwa wao wengine, uchawi wao wanaofanya na wanaofanyia wapi, na wakitaka nitakuja kuambia. Asanteni na Mungu awabariki.